Kabisa kuhusiana na huyo mwanamke, yaani ushakuwa na ratiba naye gani au kwa sababu tunasikia sasa hivi upo nyumbani alafu hutaki kutuambia kwamba umeoa. Mbona unakuwa unatuzuga sana babu?
Mwanamke yupo kwao, yupo kwao. So ujauzito kweli anao lakini yupo kwao.
Ni wa kwako.
Yeah,
Na anaitwa nani vile?
Jessica.
Anakaa?
Anaishi sehemu.
Yaani hizo taarifa ushamwambia Mwasiti kwamba una mwanamke mwingine na ana ujauzito wako. Tena sio zaidi ya yeye tu Mwasiti, na hisi wapo wengi ili akae anajua kabisa.
Hamna, mimi bado sijamwambia, lakini leo ndo nilikuwa na mpango nikaone naye nimwambie tu ukweli. Nahisi atanielewa.
Kwa hiyo yeye Jessica na Mwasiti tuna ratiba ya kumuona.
Mwasiti.
Na huyo mwingine?
Toka kule, yupo kwao na atazalia kwao.
Bana ni BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tupo na Soldo maeneo fulani hivi amazing sana. Kuna skendo fulani au habari fulani ambayo alizungumzaga mwenyewe, lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya na zile ahadi zake au promise zake mpaka leo hazijaweza kutimia. So tunashindwa kuelewa issue na kwa nini au kuna sababu gani mpaka tunaona ukimya umekuwa mwingi kuliko vitendo. So inakuwaje?
Ah, shwari sister.
Mzima?
Yeah.
Mikaza?
Mpaka chini yani.
Nakubali. So leo tumeona tu kuna nili tukufate kidogo au tukutafute kidogo tukuulize kuhusiana na masuala ya ndoa yako. Ile ndoa ambayo ulituambia kipindi kile. So mbona tunaona kimya sana, hatuelewi issue inakuwa ni nini hapo?
Cha kwanza ningeomba radhi kwa ambao nilivyoongea, mambo yapo, sema tu mambo hayajakaa vizuri kwenye mpangilio wangu, lakini
Yaani ukisema mambo yapo hayajakaa vizuri na wakati wewe mwenyewe ndio ulitoa promise kabisa kila kitu kitakuwa sawa na tarehe ya shughuli yenyewe ulishaitaja na watu wakategemea kweli watategemea kupata kadi, tutegemee mialiko. So mpaka sasa tunaona kimya, alafu tunashindwa kuelewa issue inakuwa nini au changamoto imekuwa nini zaidi.
Changamoto ni maandalizi bado hayajakuwa vizuri, kwa sababu kuna baadhi ambayo yashakuwa vizuri ila mengine bado hayajakuwa mazuri.
Yaani kama yapi, labda sisi wenyewe tunaweza tukatoa hata msaada kidogo.
Yaani kama vile kwenye mpangilio ni kama vile kwenye masuala ya chakula na mengineyo tu kuhusu masuala ya kadi na mengine kuja kuna nini.
Haujui shughuli ni kadi, kwa hiyo umeandaa shughuli bila kadi au?
Mimi hapa nimekwambia kadi itakuwepo.
Lakini umesema kama changamoto zikiwepo kadi, msosi.
Yaani changamoto zipo nyingi, unajua mambo ni mengi kweli. Unajua hapo
Yaani shughuli yani bado haijakamilika chochote, in short useme hivyo.
Shughuli ipo lakini kuna yani kama vile kuna baadhi ambayo imeshakuwa tayari lakini nyingine bado haijakuwa tayari.
Au kuna mambo hayajakaa sawa kiupande wako na Mwasiti? Kwa maana siku hizi siwaelewi kabisa, kuna posti posti fulani tunaziona tunashindwa kuzielewa issue inakuwa nini, au kuna ugomvi.
Kama posti ipi? Kwa sababu mimi sasa hivi siingii mtandaoni, labda
Nikwambia Mwasiti anaposti picha nyingi kuhusiana na wewe, au useme hujawahi kuangalia posti yake yote Mwasiti anayoposti kuhusiana na wewe.
Hamna, mimi sinaga mazoea kama ya kumfuatilia mwanamke mtandaoni. Sinaga, labda unaambia.
Yeah, na pia kuna skendo fulani tunasikia kuhusiana na Mwasiti. Pia tunasikia Mwasiti kwamba sasa hivi ana ujauzito wako. So ni kweli au ni maneno ya watu tu anazusha?
Ya, ni kweli. Ni kweli.
Ana nini? Yaani ukisema kweli hivyo tunashindwa kuelewa. Kweli kweli nini?
Ana ujauzito wangu.
Ana nini?
Ana ujauzito.
Kwa miezi mingapi?
Miezi miwili.
Unadanganya.
Wewe unajua ni miezi mingapi?
Wewe ongea tu serious watu wajue, labda tutaandaa vizawadi, vimadaso nini. Ana miezi mingapi sasa hivi?
Sasa hivi kama vile nikikumbuka najua ni mwezi mmoja kweli, sikudanganya.
Mwezi mmoja. Kwa hiyo ratiba gani na Mwasiti? Na wakati ndio muda unaenda afu kumbuka yule bado yupo kwao.
Nimeshatangaza lakini.
Yaani umetangaza kwa nani?
Kwa watu wote yani.
Wanajua?
Wanajua.
Au baada ya sasa kukuoja hapa leo ndo umekuja kutangaza rasmi kwamba ana ujauzito wako?
Yeah.
Sikuachana na hayo masuala ambayo tulikuwa tunazungumzia hapa kidogo, tuzungumze kidogo na kuna skendo fulani au kuna taarifa fulani ambayo ina trend sana siku hizi kwamba umeshaoa na umechukua jiko wiki iliyoisha hapo, nahisi ilikuwa Jumapili, juma ngapi? Nasikia umeoa mwanamke. So na Mwasiti anajua hizo taarifa au ndo umeamua kukazia tu kae kimya?
Hamna, cha kwanza mimi sijaoa, mimi sijaoa. Yaani kwamba taarifa ambazo umesikia najua ni vya uongo, ila mimi sijaoa kweli.
Yaani kwa sababu siku hizi tunasikia una mimba nyingi mpaka zingine unasahau kama ulikuwa una date na watu wangapi.
Masuala ya mimba, labda hapo masuala ya mimba, lakini
Kwa mimba una mimba nyingi.
Ya, ni nyingi nyingi, ya ni nyingi. Ya, ni
Hebu ongea vizuri, ni mimba ngapi?
Yaani nikiangalia kwa hesabu za haraka haraka, ila sio nyingi sana, najua ni tatu ya.
Okay, vipi sasa kuhusiana na huyo mwanamke? Yaani ushakuwa na ratiba naye gani au kwa sababu nasikia sasa hivi upo nyumbani alafu hutaki kutuambia kwamba umeoa. Mbona unakuwa unatuzuga sana babu?
Mwanamke yupo kwao, yupo kwao. So ujauzito kweli anao lakini yupo kwao.
Ni wa kwako.
Yeah, ni
Na anaitwa nani vile?
Jessica.
Anakaa?
Anaishi sehemu.
Yaani hizo taarifa ushamwambia Mwasiti kwamba una mwanamke mwingine na ana ujauzito wako. Tena sio zaidi ya yeye tu Mwasiti, na hisi wapo wengi ili akae anajua kabisa.
Hamna, mimi bado sijamwambia, lakini leo ndo nilikuwa na mpango nikaone naye nimwambie tu ukweli. Nahisi atanielewa.
Kwa hiyo yeye Jessica na Mwasiti tuna ratiba ya kumuona.
Mwasiti.
Na huyo mwingine?
Toka kule, yupo kwao na atazalia kwao.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ulikuwa na nia ya kumchezea tu au?
Bahati mbaya tu.
Bahati mbaya.
Yeah.
Na Ray ndo uiamini kabisa kidogo.
Yaani hiyo Ray hiyo, masuala ya mimba ya Ray, kwamba asilimia 100 anampatia zero. Kweli.
Sio ya kwako.
Sio ya kwangu.
Mimi unambidua wewe usikila.
Nimeona sikia raha lakini masuala ya ujauzito hamna. Labda unajua zipo nyingi kama vile
Nakubali danga. Mimi sina maneno mengi lakini usijali, tunabidi tufanye utaratibu wa kumtafuta Jessica. Kwa hiyo Jessica umesema anaishi maeneo gani?
Anaishi same.
Yaani ndio tuseme klasi ya ngapi kwanza?
Mimi sijui masuala ya maklasi wana.
Lakini anaishi same.
Yeah.
Siko neno ambalo unaweza kumwambia Mwasiti ili akisikia hii taarifa au akiona interview, yani asiwe na hasira sana wala asipanic zaidi, lakini awe na matumaini ya kuwa mwanaume wangu alifanya kitu fulani lakini hakufanya kwa kudhamiria, lakini alifanya kwa sababu ananipenda na bado ataendelea kunipenda mimi kama mimi.
Cha kwanza mimi hapa naona ambao naweza nikamwambia Mwasiti kwamba anisamehe cha kwanza, kwa sababu yote ni matokeo, lakini mimi nampenda Mwasiti, nampenda sana kama vile mama yangu ambavyo ninavyompenda. So asipanic mapema, tambua kwamba yeye atabaki kuwa mke wangu na mimi nampenda, kwa asikasirike na pia anisamehe. Kwa hiyo
Yaani kwa hiyo saa rasmi siku ya kumchukua au siku ya ndoa itakuwa ni lini? Kwa sababu hapa nataka promises za kweli na kitu yani kiwe new kabisa, sisi tunafanya vitu ambavyo ni vya ukweli, si unajua eh?
Hapa kwa sababu unasubiria mambo fulani tu yakamilike, labda kama vile tutegemee mwezi wa 12.
Tumepigwa hapo jamani. Mwezi wa 12 tarehe ngapi?
Mwezi wa 12, lakini tarehe sijajua kwa sababu nimeshapangwa mwezi wa 12.
Okay, mimi nakubali. So bana, ulikuwa na BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. So leo tulikuwa na Bwana Seldo. Ameongea yake yote na kwamba amezungumzia kwamba yeye ni danga wa kiume. Lakini sorry, lakini mimi naongea kama alivyo, yani mimi nanukuu kama alivyozungumza yeye mwenyewe kwa mdomo wake. So na amezungumza kwa Mwasiti kwamba amsamehe kwa taarifa fulani hivi ambazo atazisikia au na kwa kitendo fulani ambacho aliweza kufanya cha kumpa mwanamke mwingine ujauzito, lakini alikuwa hajadhamiria, lakini aelewe kwamba anampenda Mwasiti na hakuna mwanamke mwingine anayempenda zaidi ya Mwasiti. So ilikuwa na Tiamo Baby hapa ndani ya BIN K TV online, na pia ningependa kukumbusha usisahau kusubscribe, like, share and comment katika chaneli yetu ya BIN K TV online ili uwe wa kwanza kupata video yetu na matukio yetu mbalimbali yanayoendelea katika TV yetu ya BIN K TV. Enjoy.